Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati wetu mkutano vizuri na kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na kijana wake. Namzungumzia kijana wa kwanza Pinto, ameweza kutimiza miaka 20 ambayo ilikuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwezi huu ametimiza miaka 20, na Zari the Boss Lady ameamua kumzawadia zawadi hapa mtoto wake, bonge la ndinga, bonge la gari. So unajua pesa ipo na Zari anapambana kwa ajili ya watoto wake. Kwa hiyo kijana ameweza kuzawadiwa gari na maisha yanaenda burudani kwelikweli. Kwa mara ya kwanza kijana anamiliki chuma moja kali, gari moja safi, na gari si nyingine ila ni Mercedes Benz. Zari the Boss Lady ameamua kumzawadia kijana wake. Nitakuwekea video by the way kuona. Sasa hivi kijana ameshakuwa anaweza kudrive akambeba bibi wake akaenda popote anapotaka kwenda kwa sababu umri unamruhusu. Mwanzoni alikuwa hawezi kukabidhiwa vitu kama hivi kwa sababu ya umri wake ulikuwa bado, alikuwa na miaka 17, 18, lakini sasa hivi ameshakuwa sasa ni mtu mzima, na Zari the Boss Lady anakuambia ni time yake sasa kijana kuweza kujinafasi na kuanza kudrive ndinga kama hizo. Hebu tuangalie kwanza hiyo video afu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya Zari kuwa ameposti hiyo video kumuonyesha kijana wake tayari anaenjoy na chuma mpya.
Thank the Lord.
Thank the Lord.
Thank my mom.
All right.
Inshallah, alive. Amen.
Okay.
Thank the Lord.
Thank the Lord.
Thank my mom.
All right.
Inshallah, alive. Amen.
Okay.
Tafuta kuangalia, wasema Zari amnunulia gari mwanae, nyie mpaka natetemeka. Wasema sasa natetemeka nini jamani? Wasema kwamba natamani atoke bwana anipe gari jamani kama huyu. Wasema kwamba hivi yale magari ya baba yake yaliendaga wapi? Eti halafu kuna yule mwamba anaitwa Ginimbi, magari yake nani alichukua? Na maswali mengi ya kuuliza juu ya utajiri wa Zari pamoja na mume wake ulienda wapi? Magari siyaonagi hata moja. Wasema kwamba zipo hama kule ya Uganda, zingine South Africa, Zari hajagusa kwa kitu cha watoto. Magari yote yapo. Ile hama ipo Uganda, lakini magari mengine yapo. Wasema yapo yote Uganda garage. Zari mtunzaji sana wa vitu, hawezi kuuza. Wasema zipo zote Uganda za mmewe Ginimbi. Sasa tumuulize mkewe kama bado zipo au aliziuza, lakini magari ya Zari na mume wake yapo yote. Wasema wow, eti Zari hana hela. Wasema what? Wakuiga waige sasa. Mwambie madui zote kwamba Zari ndo kiboko yake. Yaani kina Mange Kimambi wanaomzungumzia Zari kwa mabaya wajifunze, wawe inspired na huyu mwanamke. Ona anachokifanya kwa watoto wake ni kitu kikubwa sana kiukweli. Hakuna mwanamke yote ambaye anaweza kumfikia Zari. Anamzawadia mwanae Mercedes Benz, wakati huku ndo wasanii wetu wakubwa wanamiliki gari za aina hii, na kwamba wasanii wetu kuna Jux wanamiliki Mercedes Benz, lakini Mercedes Benz inakuwa zinatofautiana by the way, kuna tofauti tofauti by the way. So unakuta anaomiliki Jux ni kali zaidi kuliko ya Pinto, au ya Pinto ni kali kuliko ya Jux, au ya Marioo ni kali kuliko ya Pinto, inawezekana. Wasema nawaza mbona sipati mnunua figo na moyo, ni ya mimi nikanunue gari hata KIST jamani. Wasema jikaze shoga yangu, najua unaumia. Yaani nimependa kweli kweli Zari the Boss Lady anawatetemesha watu wa Insta. Kinachomtetemesha jamani ni Zari kununua ndinga hiyo au ni aje? Wasema kwamba sio tu kujinunulia magari juma, watu wananunua mpaka magari ya watoto wao. Wasema kwamba eti huyu wanamuita ni maskini Zari the Boss Lady. Hivi Zari angekuwa maskini haya mambo haya tungeyapata, angekuwa ni maskini haya mambo kama haya tusingeyapata. Lakini Zari pesa nayo, ndio maana ameweza ku afford kumnunulia mwanae gari kama hilo.
Wasa kwamba nasikia hizo ndo mali za mwanaume. Sasa mwanaume ameamua kuanza okay, mwanaume alizoziacha Zari ameamua kuanza kununua magari kwa ajili ya watoto wake. The next is Rafaeli, anayefuata ni Rafaeli kununuliwa ndinga kali kama hii. Kwa hiyo mambo ni burudani. Wasema Zari the Boss Lady ni tajiri jamani, tukatae tukubali. Unawezaje kumnunulia mtoto gari kama hili? Ndio tuamini kwamba ana pesa za kutosha. Ana pesa kwelikweli. Wasema kwamba du, mimi nasemaje, hakuna mwanamke yeyote mwenye pesa kama Zari the Boss Lady. Au nyie mnasemaje walimwengu? Nyie mnasemaje wa Tanzania? Mi nasema wapo wengi tu wenye pesa kuliko yeye. Kwa hiyo ni swala la muda tu. Mambo ni burudani. Wasi kwamba nasema Juma wasa kwamba mimi nitamnunulia mama yangu na mimi gari, swala la muda tu, siku ikifika wakati nitamnunulia. Sawa, riziki mafungu saba, mbona fungu langu haliji tu na mimi nikafanikiwa? Au kuna mtu kapita nalo jamani? Mungu fanya jambo basi na mimi nifanikiwe, niwe na pesa na mimi ninunue hata kigari basi. Wasi kama ndo maana Crush wa Lukamba amekazana kuposti Moka, anasema feki, kumbe leo inamuuma. Wasema jamani, mbona kawaida, mbona mimi mama yangu alinunulia nyumba Tegeta tena nzuri tu, sikuamini. Yaani yote yanawezekana. Ndo wale watoto wa kishua. Wewe uliolisi kwa mabwana zako iko wapi? Kumbuka huwezi kujilinganisha na Zari, hadi Gigy Money umeshindwa kumlipa. Aibu ni bora ungekaa kimya. Wasi kwamba Zari amejua kuzinyosha mbwa zinazomchukia, eti mali za marehemu baba yao, sasa si ndio kabaki nazo yeye Zari. Jamani, msizae ovyo ovyo bila makubaliano na wanaume, mnatelekezwa, mnalea wenyewe. Hasira za Zari, hasira zinaishia kwa Zari. Macho ya bundi, mna comment ujinga tu kila siku, mnamwandama Zari. Zari yuko na pesa wewe, Zari yuko vizuri. Wenye wivu endeleeni kuumia. Mange yuko bize anasema mara amevaa fake shoes, wakati huku mwenzie ananunulia gari watoto wake. Kwa hiyo acheni makasiriko, acheni makasiriko. Mimi nasemaje? Zari ni kiboko, ni kiboko kwelikweli, na ana pesa, mtasubiri sana kumshusha kwa maneno yenu ya kipuzi. Sasa kwamba ongela sana Zari, endelea kuwatunza watoto wako wakue katika njia iliyo bora, wajivunie uwepo wako. Mimi kikweli nimefurahia mno kuona bado una kumbukumbu ya kuwatunza na kuwafanya wazidi kung'ara, nao pia waonekane na watoto wakishua kama kawaida. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Wewe comment hapo chini hapo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Hizi usisahau kulike na comment ili kuendelea kuenjoy na update zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you once you see me. Ciao.